Mwamba akashika chuma, anapiga risasi kila anayetokea mbele yake. Amepaniki kinoma. Hii familia imekumbwa na machungu mengi, maana huyu jamaa anawamaliza wote. Sijui ni nani atamzika mwenzie. Na huyu jamaa sijui kakosewa kitu gani. Baada ya kuifanya kazi ya mauaji, akakamata huyu mungu wake aitwaye Alus. Tuanze mwanzoni kabisa ili tujue huyu mungu Alus ni nani, na huyu mwamba aliyekuwa na wowo wenzie naye ni nani, na wamemfanya kitu gani. Leo mapema kuna boda inaingia kwenye hii nyumba, na huyu jamaa aliyepakiwa hapa akawa na furaha sana. Mara akaja mke wake, huku akizidi kuita wazazi waje eneo la tukio. Kijana aliyemleta akaaga kisha akasepa. Yeye akaanza kuwapa habari kuwa amenunua pikipiki mpya. Wazazi nao wakaanza kufurahi tu pale. Huyu anayetesti aliyeweka shati begani anaitwa Nzube, ni mdogo wake. Nzube akawa anampongeza sana ndugu yake aitwaye Okechi kwa kununua chuma mpya. Ghafla Nzube akavutwa na mkewe. Huyu mkewe aitwaye Ozioma. Mkewe hakupendezwa kabisa na lile swala, akaanza kumfokea. Kwa hiyo wewe umetoa tu meno yote unachekelea tu hivi, huoni aibu? Hivi hujitambui wewe? Una akili kabisa? Sasa huyu jamaa akawa anashangaa, hili ni jambo la maendeleo, kwa nini asienjoy mdogo wake kununua chuma? Upande wa Okechi na mkewe wakawa wanafurahia sana, angalau sasa hivi wana pikipiki yao. Wazazi nao wakawa wanaenjoy tu. Akatoa na maokoto wakanunua hata kambuzi ili wakamilishe furaha yao. Ozioma ana wivu sana wa maendeleo, anatamani ile bodaboda ingekuwa ya mume wake Nzube. Anaona kama wamezidiwa kimaendeleo hivi, basi hata hakuwajibika nao kabisa katika kusherekea. Naomba kwanza unisupport kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Haya bana, hivi umegundua kitu? Unajua Ozioma hakupendezwa kabisa na Okechi kununua pikipiki. Hapa mama yao na akina Okechi anadai kuwa mke wa Nzube ni ana roho ya ajabu sana, hapendezwi na maendeleo ya wenzao. Mzee akakazia pale. Unajua Nzube na Okechi ni ndugu, tena ndugu wa damu. Wote wameumbwa na Mungu, ila hatima zao ni tofauti. Kwa hiyo Mungu amewabariki kila mtu kwa wakati wake. Ngoja niende nikamshukuru kwanza Mungu wangu. Naomba basi twende tukamshukuru wote. Hapa Okechi akawa anamkazia mwenzie kuwa anatakiwa aende peke yake kumuomba Mungu wake. Jamaa alimfosi sana waende kwa pamoja, ila baada ya kuona Okechi amekuwa serious sana na swala lake, ilibidi amwache tu. Akasema, uniombee na mimi kaka. Mwamba kugeuka hivi, bosi wake akaja pale. Huyu jamaa anapiga boda kitaa. Hapa ana pikipiki ya mkataba. Sasa limepita wiki nzima hajapeleka hesabu ya bosi. Bosi kaja kachacha kweli kweli, anataka pesa yake au jamaa arudishe chuma yake. Mke akaja kumtetea mume wake, ila bosi akawa mbogo kweli kweli. Baada ya kuona mwamba hana pesa, akamtuma kijana wake akwapue ile funguo ili wachukue pikipiki yao. Da, aisee, kweli bwana, wakafata pikipiki ilipo ili wasepe zao. Huyu Okechi akaja kuweka mambo sawa pale, ila bosi aligoma kabisa. Alipanda pikipiki kisha akatembea zake. Katika kumwelezea mdogo wake jinsi ilivyo kuwa mkataba unasema hivi, ilibaki miezi miwili tu amlipe pesa zake kisha ile pikipiki iwe ya kwake. Ila ndo hivyo tena, kashindwa kulipa wiki moja, bosi kabeba chuma yake. Asa mdogo wake Okechi akasema kuwa ungenambia ili nikupe pesa umlipe. Kaozioma kakadakia pale pale chapchapu, mpe tu hata sasa hivi akachukue. Da, aisee, jamaa ilibidi amshukuru sana mdogo wake. Naitwa Emeka, ila washikaji waga wananiita Emeka Msauzi kwa sababu nimetoka South Africa juzi tu. Sawa, umemaliza, nataka niondoke zangu. Ila jamaa akamkazia mke wa Okechi kuwa anataka namba ya simu ili wazungumze vizuri, maana amevutiwa naye sana. Ila bidada akadai kuwa ameolewa na anampenda sana mume wake na wako kwenye ndoa takatifu sana. Akamsonya pale kisha akasepa zake. Asubuhi na mapema mke anafoka kweli kweli, anataka pesa ya matumizi, ila mwamba hana kabisa. Akaanza kufoka hadi kwa sauti aisee, kuwa ni mwanaume gani kidume suruale, anampausha tu, yani hamzingatii maokoto kabisa, yani yupo yupo tu. Huku pembeni Okechi na mkewe walikuwa wanashuhudia yale malumbano. Wazazi nao wakatoka nje ili waone ile tukio. Ozioma akamkaba Nzube kuwa haondoki mpaka aache kibunda. Ilibidi mdogo wake Akechi asogee pale ili amalize ule utata.
Ozioma kama kawekewa memory card hivi, akawa anaongea huyo kwa spidi sana, anataka pesa ya msosi aisee. Kamshika mashati mwamba. Okechi akaona azame mfukoni, akatoa kibunda akampatia Ozioma ili atulie, asimzalilishe mumewe, maana Nzube hana mchongo siku hizi, hivyo hana chochote kile mfukoni aisee. Ozioma akaendelea pale kufoka, inabidi aje na hela. Wenzio ana hela, yeye hana hela, anakuwa mpuuzi tu. Wazazi waliona huyu binti hana heshima kabisa na mumewe, hajafundwa kabisa na makungwi wake. Walivyokutana na Emeka Msauzi, Ozioma alimshobokea sana baada ya kuona ndinga nyeusi imepoa. Ila bwana Emeka Msauzi alikuwa anamtaka yule mke wa Okechi, hivyo huyu Ozioma alikuwa hana time naye kabisa. Mke wa Okechi akazidi kumkazia kuwa yeye ameolewa, hataki kabisa kumchiti mume wake. Ozioma akachangia kukandamizia kuwa kaolewa huyo, emu achana naye. Ila yeye akaa anamwangalia kijicho fulani hivi Emeka, kama vile nitarudi tena, stay tuned. Kweli bwana, kuja home aliwaza sana, mumewe hana hela, naye ana mahitaji mengi sana. Akaona sio kweli, ngoja akabadilishe nguo chapu ili arudi eneo la tukio. Bwana Msauzi katoa kibunda pale, kilimchanganya sana binti. Akamwambia kuwa waingie kwenye gari, pindi wawapo humo atamuongezea kibunda kingine. Tamaa na masharobalo ikapelekea anamchiti mume wake. Hapa mwamba anaona mabadiliko makubwa sana kwa mkewe, anaondoka bila kuaga na hajui anaenda wapi. Kitendo cha kuuliza, mkewe alipaniki sana kwamba anamkondesha hali vizuri, yani ni tofauti kabisa na mdogo wake Okechi. Limkewe libonge linapendeza kweli kweli na linakula vizuri, kwamba Zube ni mwanaume gani, hajui mkewe anavaa nini na hizo nguo pesa anatoa wapi. Akatoka pale kwa hasira sana. Mume hana cha kusema, hana cha kumfanya mke wake, maana ni kweli kabisa huyu mwamba hana maokoto, hivyo hana kauli yoyote ile kwa mke wake. Kama kawaida yao, wamepaki gari pembeni, wanafanya uchafu wao. Sasa kuna huyu mzee alikuwa anapita pande hizi, ni mbea kinoma, anaitwa Agaba. Akaona asogee eneo la tukio, akaanza kurekodi aisee tukio zima. Wanatoka hohehahe, mzee akaanza kumfokea binti, kwa nini anamchiti mume wake, tena anamchiti kwenye gari. Hivyo akadai kuwa ushahidi wa video anao na anaupeleka kwa mumewe. Binti akaanza kujitetea pale, akaona wampe pesa ili afute ile video. Mwamba Msauzi akatoa kibunda cha kutosha pale na kumpatia yule Agaba. Baada ya kuchukua kibunda, akawaaminishia kuwa ile video ameshaifuta tayari, na akawaambia kuwa wao waendelee tu na upuuzi wao, yeye akaondoka zake. Mapema sana Agaba katua kwa akina Ozioma, amekutana na mumewe wa Ozioma, akamsisitiza sana kuwa anamuhitaji mkewe na kama hayupo inabidi akija aambiwe kuwa atue kwa Agaba chapu sana. Mwamba akakubali, japo alikuwa na mawazo sana, mkewe na mzee Agaba wana mchongo gani? Una mchongo gani na mzee Agaba? Mkewe akaanza kujikanyaga kanyaga pale, anazugazuga tu. Mwishowe akasema alikuwa anatafuta mafuta ya mawese, hivyo akaelekezwa kuwa yanapatikana kwa Agaba. Mumewe bila kuumiza kichwa akakubali bwana, akamruhusu mke wake aende kwa Agaba chapu kwa haraka. Mbona nimekusubiria sana na haujaja? Mtoto wa kike anashangaa tu, yani unanisubiria mimi, yani tuna miahadi gani yani na wewe? Ozioma alivyofika kwa Agaba akaanza kumfokea sana, kwa nini anamfuatilia wakati ishu ya video tayari wameshamalizana? Jamaa akasema sihitaji hela kutoka kwako, unajua kabisa mimi sijaoa, nahitaji unipe muda wako ni enjoy na wewe. Ozioma alimtusi sana na akasema kuwa hawezi na haiji kutokea kabisa. Alipotaka asepe, mwamba akatoa simu yake akadai kuwa ushahidi hakuufuta siku ile, kwa hiyo kama anapingana na jambo lake basi atapeleka kwa mumewe ajionee maajabu. Ozioma akakosa nguvu aise, akaishiwa usemi kabisa, ilibidi aingie ndani. Jamani, Ozioma anamchiti mume wake na hili lizee. Hey! Kweli bana. Baada ya tukio, Agaba anasema anahitaji pesa kidogo ili akanunue energy extra, maana ametumia nguvu nyingi sana, kwa hiyo amechoka. Ozioma anashangaa, pesa tena? Wakati anataka alete ubishi, mwamba akasema video ninayo, sijaifuta, kwa hiyo wewe chelewa tu nimpelekee mumeo. Ilibidi chapchapu akaja kwa Emeka Msauzi akaanza kumuelezea pale kuwa ile video haikufutwa, hivyo anataka pesa nyingine tena ili aweze kuifuta ile video. Jamaa kwa kuwa nalo lilikuwa linamsubiria sana, likamwambia kuwa aingie kwenye gari wafanye masuala ya utamaduni ili ampe hiyo pesa. Ozioma hana namna tena, anamchiti mumewe tena kwa mara nyingine ise. Baada ya muda kaja na kibunda kweli, akamkabidhi Agaba, akapiga na magoti kabisa, anataka ile video ifutwe bana, amechoka ise. Jamaa likawa linabonyeza pale simu, halafu inabidi asione mwamba anavyoifuta ile video. Akamwambia kuwa tayari video imeshafutika tayari kwenye simu yangu. Ozioma akasimama kwa kujiamini, akaanza kutema povu pale, kwa kuwa anaamini kuwa video imeshafutwa. Hataki amuone tena akija pale nyumbani kwake. Akamwambia kuwa kama atakanyaga pale kwake atamuonesha kuwa yeye ni nani, atamuonesha upande wake wa pili upoje upoje. Halafu akasepa zake. Leo Okechi kaja nyumbani, hajaja mikono mitupu aisee, kaja na surprise kwa ajili ya mkewe. Kamnunulia kanguo bana. Kwa hicho kidogo alicholeta, mkewe akawa anamshukuru sana. Kwake anaona kama dhahabu almasi iliyopatikana jangwani. Ila Ozioma kanuna mbaya mbovu. Yeye hajawahi kufanyiwa hivyo na mume wake. Hii ilimchukiza sana na roho mbaya sana ikamjaa. Anatamani sana ila mumewe ndo hivyo tena, hawezi fanya hivyo. Akaanza kulaani pale kuolewa na mume wa design ile. Mwamba kaja tena, anamtaka tena mke wa Nzube. Jamaa haelewi wana biashara gani hawa. Baada ya kuona kama haeleweki, akaenda kutoa panga, akamtoa mkuku mkuku pale. Alivyomkuta na mkewe, akaanza kumfokea, wana ishu gani na Agaba? Yaani wana mipango gani? Aliposema anadaiwa na Agaba, yeye akataka atoke aende akamlipe. Ozioma alijitahidi sana kumzuia mume wake. Kisha Mwamba akatoa kibunda na kumkabidhi aende akalipe. Hahitaji mkewe awe na mazoea na Agaba tena. Alivyofika kwa Agaba, akaanza kumfokea pale, piga kelele nyingi mno. Hataki amuingilie kwenye ndoa yake, biashara yake na yeye vimeshaisha. Mwamba akamzuia kuwa asiondoke. Ozioma akazidi kutema shiti pale, katema shiti nyingi sana kuwa kama ni video imeshavutwaga, kwa hiyo hakuna ishu ya kumwogopesha tena. Mwamba akatoa simu yake tu kiulaini tu, simple, akamuonesha ile video kuwa ile connection anayo na anatamba nayo. Ozioma aliumia sana ise, akapoa kama maji kwenye mtungi, analia tu, maana jamaa anataka hela tena. Kwa hiyo anatumia udhaifu wa video kupata maokoto. Noma sana hii. Ilibidi atoke chapu sana aende kwa Msaus Emeka ili wajue anafanyeje. Mwamba akasema amepata plani ya kufanya ili amkomeshe Agaba. Kweli bwana, kuna kijana akatua kwa Agaba, akatoa chuma pale, akamchapa Agaba risasi. Agaba mbali na umbea aliokuwa nao, huyu bwana ni mchawi mbaya mbovu, ni mshirikina hatari sana, hivyo risasi hazikupenya kabisa kwenye mwili wake. Jamaa akaona kesi hii ishakuwa ngumu, akatimua mbio pale. Alivyokuja kwa bosi wake akamhadithia yote yaliyotokea. Wakawa kama hamuelewi hivi, Mwamba akatembea zake. Alafu bwana Msauzi akasema kuwa hataki biashara na yeye tena, hela alizompa zinamtosha. Akamwambia kuwa hataki mazoea, hivyo waachane tu, kila mtu afate biashara zake. Maskini Ozioma ameachwa patupu aisee. Ozioma aliwaza sana amfanye nini Agaba, maana amesababisha ameachwa na sponsor wake. Leo mapema kafika kwa Agaba, anadai kuwa amemisi sana, hivyo anataka wale vyombo kwa pamoja. Mwamba akafungua bia yake akaanza kuinywa, ila Ozioma akadai kuwa mpaka ifunguliwe na opena, hivi hivi anywagi kabisa. Jamaa likaingia ndani kuchukua, yeye akaanza kuweka sumu nyingi kwenye ile pombe ya Agaba ili akija ni kufurukuta tu. Basi bana, Mwamba akamkabidhi opena pale, yeye kushika kinywaji akadetect kuwa kuna kitu kibaya kimewekwa ndani yake. Akaanza kumbananisha pale, kwa nini ameweka sumu? Wakati anazidi kukataa pale kuwa hajaweka chochote, akaanza kumnywesha kile kinywaji anywe mwenyewe. Wakapambana naye kwa dakika kadhaa pale, binti akaanza kuomba misamaha mingi sana kuwa alitaka amuue, ila haikuwa lengo lake. Jamaa akamtimua pale atoke. Ozioma alikuwa ni mtu wa mawazo sana. Sasa alipoulizwa na mume wake kuwa mbona kama ana mawazo sana, alianza kumkazia mumewe tena kuwa nyota ya mafanikio yake imechukuliwa na mdogo wake ambaye ni Okech. Kwa hiyo inabidi afanye namna, afanye jambo, mtoto mdogo awe ana pesa nyingi na maendeleo makubwa kuliko kaka yake. Kaka yake amekuwa kapuku sana. Wakaona bora wafanye namna fulani ili wapate mafanikio. Kweli bana, kaja na Mungu wake hapa anayeitwa Alus, kaweka kaniki nyekundu huku akizidi kufanya ibada nzito sana akiwa yeye na mkewe. Wazazi wake walivyokuja walianza kumuhoji kuwa wametoa wapi hicho wanachokiabudu. Wao wanadai kuwa kimetoka mbinguni. Hapo hapo Okechi akaja pale, akamfata alipo, akamtolea funguo, hataki tena boda yake, na kiwango cha pesa alichokuwa anamdai ndo hicho tena anamrudishia. Alafu hataki mazoea naye kabisa yani. Wazazi wakawa wanashangaa ni kitu gani kimeletwa hapa nyumbani, mbona kama hawaelewi, wanaona mapicha picha tu. Okechi anarudi nyumbani, ana maumivu mwili mzima. Mkewe anamuuliza kimetokea nini? Anadai kuwa ni ajali tu, pikipiki kaiacha gereji imeharibika kweli kweli. Ozioma pale pembeni akawa anachekelea tu, anafurahia kabisa ise kwa ajali iliyomkumba mwamba. Hapo ndo utaamini kuwa mbaya wako huwaga atokagi mbali aise. Mwamba kaja na pikipiki imeharibika kweli kweli, pesa ya kutengeneza hana kabisa. Wazazi wakawa wanamchangia kiasi kidogo. Wakati anairudisha gereji, Ozioma alivyokuja akawa anawacheka sana kwa kuwa mabaya sasa hivi yanawakumba wao. Leo mapema jamaa kaja na chuma mpya, amenunua pikipiki mpya ise. Mkewe Ozioma akawa anatamba kweli kweli. Sasa wazazi wakawa wanauliza katoa wapi hela ya kununulia pikipiki mpya? Okechi alivyokuja, alipoambiwa kuwa Nzube kanunua boda mpya, akamfata ili ampe mkono wa pongezi. Mwamba akamkazia pale, akauchukua mkono wake akamwekea kifuani kwake. Tukio hili lilimkera sana baba yao. Jamaa anadai kuwa huyu ni mwiba nyota za watu, mkono wake sio salama kabisa. Cha ajabu, alipoiwasha ile pikipiki, yule mungu wake Alus akapiga alamu, kisha ikaenda kugonga kwa mama yao mzazi wa Nzube. Pale pale akawa mwenda wazimu. Mama amekuwa chizi, kichaa kabisa, akaanza kucheka ovyo aisee, anapiga kelele ovyo ovyo aisee. Wakaita mtaalamu ili amponye. Mzee haamini kabisa kama mkewe tayari amesharukwa na akili, ila Ozioma pale pembeni yeye akaa anachekelea tu. Ghafla ile alamu ya kwenye alusi yule mungu wa bwana Nzube ikagonga tena. Mama kumcheki tu huyu tabibu, huyu tabibu akawa hawezi kuona tena. Tabibu kakumbwa na ukipofu aisee. Mzee pale haelewi kabisa. Jamaa alipofunguliwa upofu wake alitoka nduki sana kama mshale. Wakaweka kikao cha familia wajadili kidogo, ila Nzube hakuwepo pale, japo alipata taarifa. Mkewe akadai kuwa yeye yupo atamwakilisha tu. Waliposema habari za kwenda kwa mganga ili wakacheki tatizo, Ozioma alikataa, alibishana nao sana. Alidai kuwa waongelee habari za hela tu, ila sio mambo ya tiba kwa waganga. Wakati wanaendelea kuzozana pale, ghafla mdogo wao wa kike akaja, ametoka shule, pesa ya ada imekuwa ngumu, akawa anawapa hai, anawasalimia pale. Akauliza Nzube yuko wapi? Akaambiwa kuwa ametoka. Alipouliza kuhusu mama yake, kila mtu akaangalia chini, hakuna aliyemjibu. Alipojaribu kupepesa macho, akatazama pembeni hivi, akatupa mkoba wake aisee. Akamfata mama yake, akaanza kulia aisee, analia, uchungu umemkamata. Yani mama yake ameshakuwa kichaa aisee. Alafu unavyokujaga kwangu uvae nguo fupi, sio hayo manguo marefu. Ozioma kaja tena kwa Ogaba kumaliza kesi yake ili Mwamba afute ile video. Asa Mwamba akamwambia kuwa aingie ndani ili wafanye mambo ya utamaduni. Ogaba akaiaga miungu yake pale alokuwa akiongea nayo inayoitwa Udeku, kisha yeye akazama ndani. Kufumba kufumbua, Mwamba leo tena kaja na pikipiki nyingine tena. Mkewe akawa anamwagia sifa nyingi sana kuwa yeye ndo kidume. Mdogo wake Chanelo akawa wa kwanza kwenda kumpongeza kaka yake kwa kuvuta chuma nyingine tena. Sasa hivi ana maendeleo sana. Alipoiwasha ile pikipiki, mungu wake Alus akagonga alam tena. Kisha huyu mdogo wake wa kike akarukwa na akili aisee. Chinelo akawa chizi, akaanza kucheka ovyo aisee. Baada ya kurukwa na akili, akaanza kumuita Nzube eti ni bebi wake. Mzee akashika kichwa akiwa haamini kabisa yanayoendelea katika familia yake. Hali ya huzuni ikaikamata hii familia. Unajua kichaa akiwa kwa jirani huwaga anafurahisha sana, ila akiwa kwako, yani akiwa ni mdogo wako au ndugu yako au akiwa ni mama yako, hii inaumiza sana. Tangu wawe na pikipiki mbili mpya, wamekuwa na vichaa wawili kwenye nyumba. Hapa kuna siri gani imejificha katikati yao? Anyway, twende tutajua tu huko mbeleni. Mida ya asubuhi, mzee aliwaza sana kuhusu hii miungu ya watoto wake, yule mungu mweupe wa Okechi pia na yule mwekundu wa Nzube. Akawaza sana. Wakati Okechi ameleta yule mungu wake mweupe, hakukuwa na matatizo yoyote yale, ila baada ya kuletwa huyu Alus na huyu bwana Nzube, majanga yakaanza kutokea kwenye hii familia. Hivyo huyu mzee akaanza kuwaka pale, Akaanza kuwasha moto kwa Nzube. Kwa nini ameleta kitu cha hatari pale nyumbani? Aoni mama yake na mdogo wake wameshakuwa vichaa. Yaani baada ya yeye tu kuanza kupata maendeleo, mambo yameanza kubadilika tu pale nyumbani. Mwamba akapaniki sana, akawa anataka ampige mzee wake eti. Okechi ilibidi aingilie kati pale, akaanza kuzuia ule ugomvi. Aisee, hapa vita ndo imeanza. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii sehemu ya kwanza ya hii movie inayoitwa The Deity Alus. Naomba utupie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiweka kipande cha pili ambacho ndo cha mwisho cha hii movie.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,